Gentlemen, hit them up with this one.
Nimekuwa nikikuletea stori mbalimbali kuhusiana na mastaa pamoja na watu ambao ni look alike ya mastaa hao, hasa kwa nchini Marekani, watu kama kina John Cena, The Rock, Kanye West, DJ Khaled and Drake. Niliwahi kukupatia story kuhusiana na mtu ambaye ni look alike ya msanii huyu tangu mwishoni mwa mwaka 2021. Sasa huyu jamaa, kama ambavyo nilikwambia tangu mwanzo, yeye pia anatokea Canada, eneo ambalo Drake anatokea, na jamaa alianza kufananishwa zaidi kutokana na muonekano wake, the way ambavyo ananyoa nywele, lakini ile sign ya love ambayo huwa Drake anaweka kwenye kichwa, na pia jamaa akawa anafanya hivyo hivyo, lakini hata upande wa unyoaji, kushave ndevu ikawa ni the same, na jamaa akaanza kujipatia umaarufu mkubwa sana alipokuwa akiappear kwenye club akiwa na timu ya watu and sometimes akiwa na perform baadhi ya kazi za Drake. Hapo ndipo reaction ikawa kubwa kwake, yani watu kumfuatilia. Sasa kuna hii video ambayo kwa sasa imechukua nafasi ikimuonesha huyu jamaa mashabiki kuonekana kupagawa mara baada ya kuonana naye kwenye mall huko nchini Marekani, jamaa akitembea na wapambe, mabouncer, and then mall yote ikasimama, yani mashabiki wakawa wanapiga kelele kumuita Drake, wengi wakiamini ya kuwa ni Drake, and sometimes kuna baadhi ya watu licha kwamba kumtambua ni Drake fake, wakawa wanaomba kupiga naye picha tu kama sehemu ya furaha. Na kama unavyojua, Drizzy Drake ni miongoni mwa wasanii kwenye the top 3 ya rappers ama wasanii ambao wana ushawishi mkubwa sana, yupo pale. So kwa hiki kitendo ambacho walikuwa kikifanya mashabiki, yani kuvibe, kuomba kupiga naye picha Drake fake, ni kama sehemu ya love, licha kuwa hawajapata nafasi ya kuonana na Drake mwenyewe, so wamepata nafasi ya kuonana na Drake fake na kwa imekuwa ni kama bahati. Huyu jamaa amejua kujiposition sana tangu aingia kwenye trend kufananishwa na Drake, lakini pia hata mara baada ya Drake kupata taarifa kwamba kuna mtu ambaye anatengeneza pesa kupitia muonekano wake na jina lake, akamebless akasema kwamba kila mmoja hapo ulimwenguni anajua jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu amembariki na jinsi ya kujiingizia kipato. So tazama video hii hapa na kisha shusha comment yako kibepari. Hapa ni SNS Mini Man.